This is where we are missing the point. Tunataka vitu mzuri mzuri ya ufalme wa Mungu. Tunataka zile vitu mzuri mzuri katika ufalme wa Mungu, lakini hatutaki kuacha vitu zile ambao tunaona ni mzuri mzuri za ufalme ule mwingine wa shetani. Hatutaki kuacha vitu ambao tunahesabu kuwa ni mzuri katika ufalme ule mwingine. And this is why the blood of our Lord Jesus Christ has been found worthless to many. This is why the blood of Jesus Christ has been found ineffective to many. Why? Because they are mixing here and there. Wamekataa kuacha. Wamekataa kutoka. Praise the name of Jesus. What is it to be born again? A person cannot be born unless he first dies. Kwa hivyo injili hii tunayohubiri ya Yesu Kristo na kuzaliwa mara ya pili sio kitu kiko mbali sana ati mtu aseme siwezi elewa. Kwa sababu nini? Katika maisha ya siku baada ya siku mambo haya munayo. Praise the Lord Jesus. Unless a person is born of water and of the Spirit, he cannot inherit the kingdom of God. Amen.
Amen.
How is the kingdom of God carried down? How do we have the kingdom of God carried down to us? How do we have the kingdom of God carried down to us? Ni vipi hivyo ufalme wa Mungu umetushukia? How did we receive the kingdom?